KASACO TV. We make it happen.
Kila siku inaitwa leo. Nafikiri kwamba wewe ni mpenzi wa KASACO TV na hii hapa imekuja kitofauti zaidi sana. Hii hapa tunataka kwenda kuzungumzia moja kati ya vitu ambavyo tunavyovitarajia katika siku hizi tu, na hii hapa ni KASACO TV. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya KASACO TV, ili mradi uwe wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inaitwa leo. Nafikiri kwamba mchana wa leo nimekuletea moja kati ya watu ambao utakuwa umewamiss sana katika kamera za KASACO TV, lakini tumeamua tukusogezee ili mradi upate kujua kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Ila bila kusahau kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Professional ATZ. Siku hizi wanapenda sana kuniita Mr. Timberland au sio? Watu wanazingatia sana miguu. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh basi.
Mr. Walimwengu au vipi?
Eh, mwenyewe basi. Eh.
Tumekutana tena au vipi?
Ah, siku nyingi sana basi. Yeah.
Okay, kuna hii hapa sakata ambalo linaloendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii linalokuhusisha wewe pamoja na Nyago Man. Sasa hivi mmekuwa pamoja na mmefanya kazi pamoja. Hivi ni kitu gani ambacho kilichohusika hapa kati?
Eh, kwanza ni kazi, tupo kikazi zaidi mkiona pamoja. Nafikiri location tushamaliza, kuna baki tu ratiba ya kupost.
Ya kupost.
Ku upload video. Kwa hiyo hapa nasikilizia Aspire malize kutengeneza kila kitu fresh afu kitu kipande. Maana ni kazi ambayo inatakiwa tu tufunge nayo mwaka.
Funge nayo mwaka.
Yeah.
Kuna baadhi ya zile changamoto ambazo sometimes mtu labda unakuwa unapitia zile changamoto kwa sababu tukiangalia pamoja na Nyago mlikuwa ni watu wawili ambao mlikuwa hampo sawa.
Yeah.
Au ndo tuzungumzie kwamba zilikuwa ni kiki mlikuwa mnatengeneza kwa sababu mlijua kwamba ni kitu gani kinachokuja hapo mbele.
Hapana. Siwezi nikatengeneza kina Nyago, hapana, maana kile kitu ilikuwa ni serious, kilikuwa na serious maana nafikiri watu waliona na ushahidi ulikuwepo, ilikuwa ni kukopi ngoma.
Serious. Yeah. Copy ngoma.
Kila mtu alijua kilichoendelea. Sio eti ilikuwa ni kiki, hapana, tulikuwa tuko serious na tuliongeaga akaisha yote kila kitu.
Kama ameisha.
Kwa hiyo tukaongea kila kitu ikaisha na sasa hivi tumefanya kazi, tupo vizuri.
Na tukija tukiangalia kwa upande wa Nyago, Nyago ni mtata sana. Sawa. Uliweza vipi kuongea na Nyago mpaka kama kuelewa kulingana na kitu ambacho kilichokuwepo?
Ah, ni mtata, labda ni mtata kwa watu wengine, lakini mtu aweza, mfano mimi ni msanii, yeye ni msanii, kwa hiyo iweje kwanza niwekee ugumu, maana sote kazi ni moja. Na tunafanya kazi ni kusapotiana.
Kusapotiana. Okay, kuna hii nyingine sawa, ulikuwa umekaa sana muda mrefu upo kimya kwenye game ya muziki.
Ndiyo.
Ni kitu gani kilichokuwa kinahusika hapo kati? Labda ilikuwa ni management ilikuwa inazingua au vipi?
Ya, vipengele ni vingi, sema kwa upande wa management pia, kwa upande wa channel pia na familia pia. Kwa hiyo ikatakiwa kwanza tu nani tusolve kimoja kimoja, sema tu management yakuwa shida sana kivile. Yakuwa shida sana labda kwa upande wa nani, kwa familia labda kivingine.
Familia.
Kwa management tulikaa kimya, ilikuwa ni kutokana na nilivyomwambia kwanza mimi tukae kimya.
Ndio.
Niendelee kwanza kuandaa mangoma, lakini kwa sasa mimi nitakustua tuanze kazi.
Tuanze kazi.
Nilikaa kimya sana muda mrefu sana. Nafikiri mashabiki zangu walikuwa washanimisi. Yeah.
Tunapozungumzia mtu Zobe kama Zobe, tunapenda kuzungumzia mtu nani kwa Au sio?
Ah, ni mtu mkubwa Zobe. Kwanza salamu zangu azipate.
Ndio.
Salamu azipate maana siku nyingi sana, siku nyingi sana.
Siku nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa hivi upo chini ya usimamizi wa Zobe kama Zobe au kuna tofauti ambao upo?
Sasa hivi nipo chini ya usimamizi wa Zobe. Yaani tuseme ni toka kitambo sana. Tulikuwa naye mpaka sasa hivi tulikuwa naye. Kwa hiyo ni vile tu changamoto zilikuwa zinaingiliana mpaka tukawa tu kama tunatengana vile.
Tunatengana.
Yeah.
Okay, nimesikia umezungumza kuhusiana na familia. Kwani kuna tofauti yote kwa wewe pamoja na familia yako, labda familia sasa hivi haizingatia au zile baraka za familia kutoka katika kazi ambazo unazifanya hazipo mpaka sasa hivi?
Sema kuna mission nilikuwa nazipatia nje hapa. Kwa familia ilikuwa inaniagiza kusimamia baadhi ya vitu fulani. Tulikaa huko, nilikaa kama ilikuwa ni miezi 3 hivi.
Ndio.
Ukaa huko tena nikarudi, sikukaa tena nikaagizwa sehemu nyingine. Kwa hiyo nikawa nipo mtu, yani nilikuwa namtembeza mzee nani mzaa mama yani.
Mzaa mama.
Alikuwa masuala ya kutibiwa namtembeza huko nampeleka huko. Mimi ndo nilikuwa natembea hizo nshindo kwa maana kidogo nikawa mambo mengi kichwani.
Umekuwa ni moja kati ya watu ambao unakuwa na matukio sana, yani kila kukicha, yani leo hili, kesho hili, kesho hili.
Yeah.
Hivi ile uoga ni kwa nini? Au ndo kutengeneza kiki kwa sababu ya kupush vitu vyako au kazi zako au vipi?
Msanii kwanza ni ubunifu, msanii ni ubunifu, unataka utengeneze vitu. Msanii inatakiwa utengeneze vitu maana kuna ile ukiangalia vitu ambavyo mtu anaweza akafanya kwa msanii. Mtu angalia kwa kawaida kabisa kwa binafsi mtu anaweza akafanya hivi. Kama kuna ngoma nafikiri Vanilla alivaa nani sijui Ushungi aliimba na B2K. Yaani vitu ambavyo haviendani, kuna Konde Boy alicheza na sketi kwa inakuwa ni hivyo, yote ni matukio yale basi.
Kwa hiyo ni matukio.
Yeah.
Kwa hiyo na wewe moja kwa moja unakuwa ni mtu wa kutengeneza matukio kwa sababu ya kupush kazi zako au vipi?
Inawezekana pia mtu anaweza katengeneza matukio kwa sababu ya kupush kazi au kwa sababu ya jina liende au kwa sababu ya yani kuna matukio ambayo unaweza ukatengeneza yakakusogeza mbele na kuna wengine unaweza ukatengeneza akakurudisha nyuma.
Okay, kuna hii hapa word ambayo KASACO TV tumekuja nayo au vipi? Umewekwa kwenye kipengele fulani pale. Ni goma gani ambayo ulipeleka pale katika kile kipengele ambacho umewekwa pale?
Ngoma nafikiri ya mwaka huu ilikuwa ni Wameakanyaga, nilimba na Follow, nafikiri ndio ngoma kubwa ya mwaka huu ya.
Ndio ngoma kubwa umepeleka pale. Hivi katika ile ngoma ile pale ni kitu gani ambacho kilichokushawishi mpaka ukawa umehisi kwamba umeakanyaga ni bonge la goma zaidi ya migoma yako yote ambayo ushadundika?
Yaani ngoma mashabiki walipokea vizuri, na pia ukisikiza ukiona hata video ni ngoma kali tuseme. Nafikiri mashabiki wanaifahamu Wameakanyaga ni ngoma kali.
Okay, tukiachana na baadhi ya wale watu wengine ambao wapo pale.
Yeah.
Follow Bugatti Kapul Matatu ni mmoja kati ya watu ambao hawapo kwenye zile sekta pale. Au vipi? By the way, kwa wale ambao unawaona katika ile sekta yako ambao wapo pale, unahisi kwamba nafasi unaweza ukawa naye katika ushindi katika msanii bora au nyimbo bora ya mwaka?
Brother, hata uangalie tu mwenyewe, sidhani kama kuna mtu ambao labda anaweza ikawa ni kipingamizi au nguzo ya mimi sipiti pale. Ni uhakika brother, maana nafikiri ambao waliniweka nao sijui ndio walitaka tu kunipa. Kuna ile nyingine mtu anaweza ukawekwa pale ili mradi tu wakuwa na kuweka pale sababu ya waonae jina imekaa pale, lakini kuna wale wengine unaweza ukakaa saa wakashindwa tu kupashia tu hapo ushamaliza, lakini tunaweka pale ili mradi kwanza tu, lakini tunajua ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima. Kwa hiyo tujue kwamba French utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakaochukua nafasi katika ile nafasi ambayo umewekwa au vipi?
Uhakika brother, uhakika, maana mashabiki zangu nawaamini.
Au sio? Okay, tuzungumzie katika swala la mategemeo ya kujua kwamba katika kitu ambacho kinachokuja mpaka sasa hivi au vipi? Umesema kwamba lazima utachukua wewe au vipi? Okay, naomba unitajie wasanii ambao ukiachana na wewe ambao unahisi kwamba labda kuna mwingine ambaye anaweza akachukua pale.
Kwanza mimi brother, kwa wasanii ambao walipambana mwaka huu brother, Obio namba 1. Bila unafiki kabisa, Obio namba 1.
Obio namba 1.
Yeah.
Okay, Obio namba 1.
Yeah.
Kwa hiyo Obio ni mmoja kati ya watu ambao unahisi kwamba labda kwenye nafasi za vipengele vyote anaweza akachukua.
Obio ana kila haki ya kuchukua. Kwanza ukiangalia kwa nyimbo bora, nyimbo bora inaweza ikawa ni yake Maadui. Maana nyimbo ambayo ilikaa sana, nafikiri kama miezi 6 au 7 hivi kama sijakosea. Tulianza nao mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6 huko. Alafu ngoma ambayo ilienda.
Ilienda yenyewe. Okay, kuna hii ngoma ambayo mmefanya wewe na Nyago Man au sio? Sasa hivi sio muda mrefu nakwenda kutoka.
Yeah.
Tutegemee kupata nini kutoka kwako mpaka sasa hivi?
Nafikiri kwa mwaka huu nitamalizia kwanza hapo. Mwakani ndo lazima tutatafutana. Maana magoma ni mengi sana ya.
Mwakani lazima tutafutane. Magoma ni mengi sana. Au vipi?
Sana brother.
Bana, kama jinsi nilivyokuambia, huyu hapa ni Frenxio, Mr. Walimwengu, ni mmoja kati ya watu ambao at least kidogo sometimes yani ulikuwa umemiss katika muda mrefu sana, lakini Kasaco TV tumeamua tukusogezee ili mradi upate kujua kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Nafikiri kwamba amekujuza kwamba katika kinyang'anyiro cha Kasaco Awards nafasi ya nyimbo bora au collaboration bora, sawa, anachukua yeye au vipi? Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV ili mradi kuwa wa kwanza kupata update zetu kaka kila siku inaitwa leo. Bienze kamera ipo mwanangu mtumbadi sana Mr. Sele ambao kila siku inaitwa leo ananifanya ndani ya Kasaco TV nazidi kushine. Neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV mpaka sasa hivi.
Ya, pia nimewamisi watazamaji wa Kasaco TV, nimewamisi sana pia nawapa salamu ndugu zangu walio mbele. Zobe, Lamsi, Beneti, nafikiri ni wengi, Sofia, wapo wengi sana na wasalimu. Ya, kwa kikubwa tu tuwe tayari kupokea ushindi. Nafikiri mmenipambania, mmenipigania, kwa kikubwa tu nani tu support Kasaco TV ili tunapata nani update zetu kwa leo, kesho, yani kila siku yani. Yeah.
Kama jinsi nilivyokuambia, usikose kusubscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV ili mradi uwe wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo.
Kasaco TV, we make it happen.